Bwana zikubali,
Bwana zikubali, Bwana zikubali.
Imba moyo, moyo wangu hauwezi kukusifu
kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila Bwana zikubali, hii Bwana zikubali, na utakaponiita
kuja kwako Bwana,
huko huko kwako sitaacha kukusifu, kukusifu sana,
sana, kukusifu sana, kukusifu sana.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu,
hutuondolea,
hutuondolea, hutuondolea,
hutuondolea,
hutuondolea,
hutuondolea, hutuondolea.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakusifu. Wewe ni Baba mwema, umejaa rehema na uweza na nguvu. Alibariki jina lako, maana ni saa yako kusema nasi. Acha mbingu zishuke, acha ardhi isikie, acha anga na isikie. Ishushe baraka zako, uwepo wako na nguvu zako juu ya watoto wako. Tamalaki, tawala, onekana. Natiisha kila mamlaka ya kuzimu na wajenti yake ya kwamba saa hii ni saa ya Bwana majeshi kushuka na kutawala. Roho Mtakatifu, miliki, tawala katikati yetu, tawala katika akili, tawala katika mioyo, tawala katika fikra, ili Mungu wa mbingu na nchi, watoto wako tukisikie ukinena nasi. Tunakukaribisha sasa, Roho Mtakatifu, Roho ya hekima, Roho ya nguvu na uweza na mamlaka, umiliki, utawala katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kama una amani ya Yesu na furaha yake. Waliokombolewa wanaweza wakamsifu na kumshangilia Bwana kwa sauti ya juu sana. Kama umekombolewa na asubuhi ya leo mguso wa Bwana umekupitia katika maombi, una kila sababu ya kumwambia Yesu asante. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Karibu katika ibada ya Bwana katika wiki ya ngapi leo? Mwezi wa pili, si ndio? Kwa mwezi wa pili ni wiki ya tatu. Kuanzia Januari mpaka leo ni wiki ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na somo la baraka linalotukumbusha namna ya kumiliki na kutawala na Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na somo hili ni mwendelezo kwa sababu Roho Mtakatifu ametupa kujifunza kumtafuta Bwana na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote. Kwa hiyo katika somo hili ni mwendelezo wa kutafuta uso wa Bwana na nguvu zake siku zote. Na somo lile la utangulizi la maombi ilikuwa ni Kumbukumbu la Torati ngapi? Mstari wa ngapi? Inasemaje? Si tumesoma?
Ndio.
Inasemaje? Bwana tusaidie.
Amen.
Aliyepata basi atusomee.
Kumbukumbu la Torati 4:24.
Ndio.
Nasema, Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Ndio. Bwana ni Mungu. Kwa kuwa Bwana ni Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Wivu.
Lakini ile mstari tuliosimamia asubuhi ilikuwa inasema kwa habari ya kumtafuta katika moyo.
Na kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu angalia mstari wa 38.
34.
Hiyo hiyo. Tunataka tukumbuke tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nisome.
Tusome 29 sio 28. 29. Inasema lakini huko,
Lakini huko kama ukimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema lakini
Huko kwa kumtafuta Bwana
huko kama mkimtafuta nani?
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako. Tumkumbuke ni Mungu moto ulao, si ndio?
Ndio.
Na katika Waebrania akasema 12:28 Mungu wetu ni moto ulao.
Ulao.
Maana yake tunatakiwa tunapotafuta nguvu za Mungu tujue kwanza Mungu na uwezo wake na mamlaka na uwezo wa kutenda yale ambayo ameahidi kufanya nini? Kutenda. Lakini lazima ujue nidhamu ya kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukimwendea vibaya, yeye haangalii saa hiyo, anaangalia kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ni moto ulao, maana yake kichafu hakitaweza kusogea mbele zake. Yeye na dhambi hafungamani, yeye na uovu hafungamani. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Ndio maana akasema, lakini huko kama ukimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tukumbuke kichwa cha habari ni somo linalosema nani? Kumtaka Bwana na nguvu zake. Tumeanza nalo tangu mwezi wa 12 na leo tunaangalia somo linalosema nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu huyo huyo, hajabadilika. Kilichobadilika ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati wa Agano la Kale alikuwa pasipo kuona ile damu hawezi kuachilia rehema, lakini sasa akiona damu ya Yesu Kristo anakumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 103 mstari wa 8 anatukumbusha sifa za Mungu, anaonyesha jinsi alivyokuwa na jinsi alivyo. Anasema Bwana ni mwingi wa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa mstari. Zaburi ya 103 mstari wa 7 tusomee.
Zaburi ya 103 mstari wa 8.
Ndio.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Ndio.
Yeye hatatenda siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tunayemtafuta kwa moyo, tukijua alivyo kama Baba mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ataenda kutuhurumia na atajidhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunamtaka Mungu? Tunatamani nguvu zake. Kwa hiyo leo tunajifunza nguvu ya damu ya Yesu. Kilichotupelekea kwa Mungu ni nguvu ya damu. Kilichomfanya Yesu aache mbingu ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Na kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi akatengwa na Mungu, alikosa vitu vingi, lakini nitakutajia vitatu. Cha kwanza, alikosa nafasi. Sema nafasi.
Nafasi.
Nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Adamu alivyoumbwa kwa asili alipata neema ya kuwa karibu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Mwanzo Mungu alikuwa na desturi ya kumtembelea damu. Kwa nini amtembelee? Kwa sababu ni chombo ambacho Mungu alikiumba kwa thamani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Warumi akasema kwa mtu mmoja dhambi ilivyoingia ulimwenguni ikaenea kwa watu wote, lakini kwa mtu mmoja neema ikaingia ulimwenguni, wote tukapokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tunaangalia nguvu ya damu ya nani?
Ya Yesu.
Yesu tulishamjifunza, si ndio? Tulisha nani? Tumemjifunza kama Mwokozi, tumemjifunza kama neno, tumemjifunza kama muumbaji, kama mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipoangalia kule ni kwa kusudi la kutuleta katika njia sahihi, kwa sababu huwezi kujua nguvu ya damu kama hujajua aliyeifia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo inatokana na kile Yesu alichokifanya msalabani. Na somo hili limekuja kwa wakati mzuri, kama tuko katika kipindi cha Kwaresma, tukikumbuka yale mateso. Yale mateso kwetu sisi inatuletea ushindi, lakini lazima tuithaminishe na kuambatana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wakati wa kutenda maovu, ni wakati wa kugeuka na kumtafuta Mungu aliye hai. Kwa nini? Anatuita tuweze kuokolewa. Anasema na mtu mbaya na aache njia zake mbaya, na ageuke na amtafute Bwana, naye atapata rehema. Katika Isaya 55 ukisoma kuanzia mstari wa 4, 5, 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kugeuka, kwa sababu nguvu zilishaachiliwa, damu ilishafanya agano, na ili tuweze kuipokea lazima tujue kusudi la ile damu. Bwana apewe sifa. Hatuwezi kujua mpaka tuangalie agano la kale kwa sehemu. Damu ilifanya nini na kwa nini damu? Amen. Damu ilifanya na damu gani? Maana kuna damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku, si ndio? Lakini kuna damu ya mwanaume Yesu Kristo iliyopita damu zote. Wakati wa Agano la Kale, Mungu alipoweka sheria ya namna mwanadamu kumkaribia, aliweka sheria ambayo anasema mtu akitenda dhambi lazima aje na sadaka na dhabihu ya kuteketezwa, ambayo ile kama ni kondoo, kama ni dume, kama ni nini, aliweka sheria na kanuni. Kila sadaka iliyotolewa, au kwa Kiswahili sio sadaka, unasema dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kila dhabihu iliyokuwa imetolewa ilitolewa kwa utaratibu na kwa kufuata masharti yote. Kama ni mwanakondoo alitakiwa mwanakondoo kabisa asiyekuwa na mawaa. Kama ni ng'ombe alitakiwa ni ng'ombe ambaye Mungu aliweka kanuni, ng'ombe ndama wa miaka kadhaa ambaye hajaelimishwa wala dume halijampanda, asiye na doa lolote, asiyekuwa na alama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyetakiwa kutoa alitakiwa kuleta. Kwa hiyo kama ni ndama huyo unamwandaa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Angekutwa na kilema asingefaa, hata ukupe tu. Na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kukupatanisha wewe na Mungu kwa muda. Maana kila mwaka ulikuwa unatoa. Ilikuwa inaitwa atonement sacrifice. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo asili ya damu ya Yesu ilitokana na kile Adamu alichokifanya bustanini. Alipoasi maagizo ya Mungu, ndipo mauti ikaingia. Mauti ya mwili, mauti ya roho. Wanadamu akakosa nafasi ya kumwabudu muumba wake katika roho na kweli, kwa sababu ya utengano uliopo kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya ile dhambi, na Mungu alivyo mtakatifu na ni moto ulao, afungamani na dhambi, afungamani na uovu, amesimama katika haki, katika kweli, katika uaminifu na katika utakatifu.
Ndivyo alivyo. Ndio maana tumesikia Mungu ni moto. Ni kweli ni moto ulao. Ni rehema za Bwana kwamba atuangamizi kama angeamua kusimama katika ile haki yake. Ndio maana Zaburi ya 103 inatuonyesha huruma za Mungu, fadhili za Mungu, nguvu za Mungu katika kurehemu. Anasema haoni hasira upesi. Maana yake angetuhesabia hata hakuna mmoja angesimama leo mbele za Bwana. Maana anaangalia unawaza nini, unatamani nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia watoto wametupa wimbo ule Methali ngapi? 25 ngapi?
28.
28. Inasema
Asiyetawala roho yake
asiyetawala roho yake
ni mfano wa mji uliobomolewa.
ni mfano wa mji uliofanya nini? Kwa nini asiseme asiyetawala mwili? Anasema roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake lazima ujikubali kujitiisha chini ya mamlaka ya Mungu ili roho yako iunganishwe na Mungu. Na hiyo ni kujitawala kwa kuweka sheria za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipokuja alituletea wokovu, lakini alituletea upatanisho. Alituletea nini? Wokovu, lakini upatanisho pia. Wokovu maana yake unapata nafasi ya kununuliwa kwa neema, hautalipa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachotakiwa ni kukubali kwa moyo wako, kwa nafsi yako, kwa akili zako kuja kwa Yesu jinsi ulivyo, alafu sema Yesu nisaidie, siwezi kwa nguvu zangu, siwezi, nimejaribu. Ndio maana ile damu ya kondoo iliyotolewa, damu ya nini, ya njiwa, damu ya ndama sijui na nini iliyotolewa haikuweza kuokoa mwanadamu. Ilifunika dhambi kwa wakati, lakini damu ya Yesu Kristo ilifuta dhambi zote kwa mtu anayemwendea Yesu. Haleluya.
Amen.
Unaposema Yesu ninakukubali, uniokoe kama Mwokozi, anashuka. Kinachoushuka ni nguvu ya damu. Mungu akiangalia maneno yako na imani yako, anakumbuka damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na damu hiyo inanena mema hata sasa. Inasema nimelipa madeni kwa yule mtu atakayetaka kuja kwangu. Ndio maana Paulo akasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu yote imefunuliwa. Nayo yatutaka kila mtu kuacha dhambi na kuigeukia msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukipata muda ukasome kitabu cha Walawi kuanzia sura ya pili, sura ya kwanza, sura ya pili, utaona jinsi ya ile dhabihu tano zilizotolewa. Lakini kuna dhabihu moja iliyokuwa inaitwa atonement sacrifice iliyokuwa inatolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na ile kuhani alipokea damu ya yule mnyama, lakini kabla hajaipokea ile damu ya mnyama ilikuwepo na tenti ya kukutania, hema, wanaita hema. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwanza kuna hatua katika hatua karibu 4 5 huko. Maanake ingekuwa ni wakati ule wote mngeishia kule, mnasikia tu sauti au baadaye mnapokea tu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama kule getini, tuseme hii ndio tenti, si ndio? Alafu kuna lango la kwanza, alafu kuna hatua, kuna mabirika, kuna nini yale, kuna vitu vilitakiwa vifanyike pale. Kwa hiyo yule mtu anakuja kama ni ndama analeta, anasema Mungu, nimekutenda dhambi 1 2 3, alafu nahamishia uovu wangu juu ya yule mnyama. Anasema kwa sababu ni Mungu wa haki, anasema atakapoiona ile damu atakumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhani, ukishahamisha dhambi zako na uovu wako, unahamisha juu ya mnyama, awe ni ndama au kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliweka kanuni, unasema ninahamisha uovu wangu, hatia zangu, kuna sadaka, kuna dhabihu ya hatia, nahamisha uovu wangu. Alafu kuhani anamchinja, anakinga ile damu. Akisha kinga ile damu anapeleka Patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno alitakiwa kusema, alafu ile mwili nani mnyama anateketezwa kwa moto. Bwana apewe sifa. Tunataka tuone nguvu ya damu. Hatuwezi kuona nguvu ya damu mpaka tujue asili ya damu, kwa nini ilitakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuona mpaka tuone asili ya nini? Ya damu. Twende mambo ya Walawi. Nisema ukipata muda akasome mwenyewe, sababu ni story ndefu. Walawi nakupa tu kitabu kimoja, 7:11. Nisema soma sura zote tatu kuanzia 1 hadi 7. Amen. Imeongelea habari ya dhabihu. Haleluya. Aliyepata?
Mambo ya Walawi 7:11.
Ehe.
Na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakazosongeza mtu kwa Bwana na ni hii kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani, ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mkate ya unga mwembamba uliolowama mafuta.
Amen. Tuishie tu hapo. Lakini kuanzia sura nimesema hebu tuende 17 mstari wa 11, lakini ukisoma sura ya 7 inaongelea sadaka ya hatia. Amen.
Amen.
Alafu kuna sadaka ya dhambi kwenye sura ya 6, na hizo zote kuna sadaka ya unga.
17:11.
Ndio.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika nini?
hiyo damu.
Ehe.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
Nami nimewapa hiyo damu juu ya nini? Sauti yako iko chini. Ehe.
Hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Ehe. Aha. Nimewapa hiyo damu ili kufanya nini?
Upatanisho
Upatanisho juu ya nafsi zetu.
zenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Tunaona asili ya damu ile. Kwa nini ilitakiwa damu? Ni kwa ajili ya upatanisho wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hizo zingine kama nilivyokuonyesha, kulikuwa na dhabihu ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya unga. Tulisoma kwenye hiyo 7 tukasikia habari ya sadaka ya nini? Ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo zote zilitolewa kwa masharti. Lakini tunasikia kwenye 17:1, 11 anasema kwa habari ya ile damu, ndio ile nilikuwa nakueleza sasa. Kuhani aliipokea kwa yule mnyama, yeye ndo anakuja na mkata shingo. Ukishakiri dhambi zako, ikishahamisha uovu wako wote, anakata shingo, anakinga damu, alafu anaenda kukupatanisha na Mungu. Hiyo ilikuwa ni kazi inayofanyika kila mwaka. Tungetoa ng'ombe wangapi kila mwaka? Bwana atusaidie.
Amen.
Tungetoa ng'ombe wengi sana, alafu sio kila ng'ombe. Alitakiwa aandaliwe kwa mwaka mzima, alafu sio kila ng'ombe wala sio kila kondoo. Sio kila kondoo tu. Alafu hakutakiwa kuwa na ugonjwa wowote, kilema chochote. Maana ilikuwa ni kwa ajili ya kupatanisha nini? Nafsi. Yesu atusaidie.
Amen.
Unaona kazi ya damu ilivyofanyika, eh?
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu sasa, mwandishi wa Waebrania 9 anasema kama ile damu tuliyopewa tumesikia katika kitabu cha Walawi 17:11 anasema nami nimewapa hiyo damu kwa ajili ya kupatanisha nafsi yako na Mungu. Kwa hiyo maana yake tulitengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, lakini kwa damu tunaunganishwa na Mungu. Sio damu ya kondoo tena, sio damu ya ng'ombe tena, ni damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Waebrania 9 anasema Anzia pale, lakini anzia juu kidogo, kuanzia mstari wa 6 tusome mwandishi anavyotuelewesha juu ya damu. Anasema damu ya fahari haikuweza kuondoa, maana yake ilitupatanisha kwa muda fulani, lakini damu ya Yesu ilipokuja ilitupa uzima wa milele. Sema amina.
Amen.
Amen.
Waebrania 9.
9, anzia mstari wa 6 utaishia 8, alafu tutaanzia 12 sasa.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani kuingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka,
Mara moja kila mwaka, haikuwa kila siku.
wala si pasipo damu,
Wala hakuweza kuingia pasipo nini? Damu.
atoayo kwa ajili ya nafsi yake
Atoae kwanza kwa ajili ya nafsi yake, alafu kwa ajili ya watu wengine.
na kwa dhambi za kuto kujua zao hao watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Amen.
Roho Mtakatifu akionyesha neno
Roho Mtakatifu akionyesha neno
hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
kwamba kusudi la hilo ilikuwa kwamba kuonyesha njia pa kuingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, ilikuwa ni mfano.
Hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye.
Kumkamilisha. Anasema kwamba sadaka hizo na dhabihu tulizotoa isingeweza kumkamilisha mtu abudui. Maana yake haikuweza kufuta hatia kwa kiasi cha kwamba ungeweza mwenyewe kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema katika Kumbukumbu la Torati 4:20 ngapi? 29 Mtakapoenda kunitafuta kwa moyo wote na kwa roho yote, si ndio? Kwa hiyo kwamba isingeweza kutufanya kuweza kumkaribia Mungu wenyewe, tulimhitaji kuhani na ile sadaka iliyobeba damu, ile damu ndio ilikuwa kuhani anaenda nayo, sio wewe. Ungeishia kwenye lako kule, mwisho wa dakika kuhani anakuja na wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unaendelea kuomba toba na rehema, Mungu usipokee sadaka zangu, si ndio? Na baada ya hapo unafundishwa zile torati na amri. Kwa ukienda nyumbani unawakumbusha watoto wako, maana ilikuwa ni safari ya kwenda Yerusalemu kila mwaka, haikufanyika kila mahali, ilikuwa ni pale Bwana Mungu alipopachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwandishi huyu anatufunulia siri ya kwamba njia ile ilikuwa inatudhihirishia kwamba Yesu anakuja aliye kamili katika kazi hii ya kutuvuta, ya kutuleta karibu na Baba, ya kutufanya tuweze kuingia patakatifu pasipo damu ya kuku, damu ya njiwa, ya mbuzi, ya ndama au ya kitu chochote, bali kwa damu yake Yesu ndio tunaingia patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikie Yesu, ndio maana nataka uanze. Anasema ile damu ya vitu vingine visingeweza kumkamilisha mtu abudui, maana yake ilikuwa bado haijaweza kukufanya upokee haki ya Mungu, neema ya Mungu, baraka kamili za Mungu, ulinzi wa Mungu, lakini iliachilia fadhili kwa wakati na rehema kwa wakati. Ndio maana ulipaswa kutoa kila mwaka. Lakini tukijua thamani ya damu ya Yesu na kuipokea na kuithamini, hatutaichezea damu ya Yesu. Maana yake ametulipia gharama tusingeweza kuilipa.
Ametununulia kitu ambacho hata kwa damu zetu labda tusingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nguvu ya damu imebeba uzima wako. Nguvu ya damu ya Yesu imebeba hatima yako. Nguvu ya damu ya Yesu imebeba ukombozi juu ya roho, juu ya nafsi, juu ya maisha yako, kwa faida ya kurithi ulimwengu huu, lakini uzima wa milele. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Ukijua, ukiithamini, utakuwa unatembea kifua mbele, kwa sababu wewe si mtumwa tena, si mtumwa wa dhambi tena. Ukitaka dhambi kutumikisha ni wewe, lakini sio mtumwa wa dhambi tena. Tusomee pale alipoishia.
Mstari wa 9, ambayo ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Hata wakati wa matengenezo mapya.
Lakini Kristo akisha kuja,
Sikiliza sasa, Kristo alipokuja,
aliye kuhani mkuu
aliye kuhani mkuu
wa mambo mema yatakayokuwapo,
wa mambo mema atakayekuwepo, maana yake wakati huu na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
Kwa hema, kwa sababu ile ilikuwa ni hema ya mikono, lakini Yesu ni hema ya kimbingu isiyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, maana ni Mungu mwenyewe.
kwa mikono, ndio.
Haleluya.
Amen. Maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
Isiyo ya ulimwengu huu,
wala si kwa damu ya mbuzi
wala si kwa damu ya mbuzi wala ndama,
na ndama, kwa damu ya mwenye bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja.
Lakini sasa tumesikia sio damu ya mbuzi tena haifanyi kazi. Kwa hiyo ukiambiwa ukatoe kafara ya damu ya mbuzi, sijui ya mbuzi mwekundu mweusi, utakuwa unachezea hela yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa ukatoe kafara ya ndama, utakuwa unachezea hela yako. Kwa nini? Kwa asili, kwa sasa, kwa zamani ilikuwa inafanya kazi. Kuanzia Yesu alipofia msalabani, hiyo kafara haiwezi kufanya kitu chochote. Labda kama una njaa ukale nyama tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ungetoa ng'ombe 100 kwa ajili ya kafara haiwezi kukuokoa. Kuna damu moja tu iliyozidi damu yote. Ndio maana mwandishi anasema, lakini akiisha kuingia patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Tuko Waebrania 9, nataka tusome mstari wa 12 sasa.
12.
Ndio, lakini anzie 11. Wasikie vizuri.
Lakini Kristo
Lakini Kristo akiisha kuja,
aliye kuhani mkuu
aliye kuhani mkuu
wa mambo mema yatakayokuwapo,
kwa mambo mema yatakayokuwapo,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi.
isiyofanyika kwa mikono,
Hiyo hema ya Yesu haikufanyika kwa mikono ya wanadamu,
maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
Ndio. Yesu aliingia pale alipokufa msalabani. Biblia inasema Yesu wakati anakata roho, pazia la hekalu ilifanya nini? Iligawanyika mara mbili. Maana yake alitoa sasa nafasi. Kwanza alitupa uzima wa milele, ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hata karudi msalabani, alishamaliza kazi ya ukombozi msalabani.
Amen.
Na damu yake inanena mema hata sasa na vizazi vyote mpaka atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake wokovu umeachiliwa kwa wanadamu wote, kwa anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu. Neema imeachiliwa kwa wanadamu wote. Ndio maana tunaihubiri injili ya Yesu kwa mataifa yote kama alivyosema katika Mathayo 28.
Nasema enendeni ulimwenguni mote. Baada ya kazi ya msalaba, Yesu anataka hiyo damu yake ipate kumuokoa kila mtu, ipate kumpa nafasi kila mtu, kwa sababu mwanadamu yoyote mwenye mwili ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Mungu hakutamani mwanadamu yoyote apotee, lakini ameweka maamuzi, ukubali kufuata au uende njia ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwa nguvu ya damu Yesu aliingia kwa damu yake mwenyewe patakatifu pa patakatifu, akiisha kuikamilisha kazi ya ukombozi alitupatia uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Tusome tusikie hapo.
Wala si kwa damu ya mbuzi. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
Hey, ukombozi wa nini?
Wa milele.
Kwa ukombozi, kama umempokea Yesu, alikusafisha kwa damu yake, alikuondolea hatia, alikuondolea dhambi, alikuondolea laana, alikuondolea mateso kwa damu yake.
Amen.
Lakini ile damu inafanya kazi kubwa zaidi, inakutenga na mauti, inakupeleka katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake utakapofikisha miaka ya kufa utakufa katika umri ulioamriwa na Mungu, lakini kuna maisha baada ya hayo. Amen.
Amen.
Maana yake imekuondolea ule umauti, Biblia inavyosema katika Warumi 6:23 na Warumi 3:23 kwamba tulipokuwa tukitenda dhambi tunajitenga na Mungu, tunakufa kimwili na kiroho. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Warumi 6:23. Haleluya.
Amen. Warumi 6:23. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki.
Hebu soma vizuri.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki.
Ulikuwa huru. Umeanzia mstari wa ngapi?
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
Amen.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana wetu. Haleluya.
Amen.
Waebrania 12 naye anatufunulia baadhi ya vitu, alafu nitakusomea pointi 5, alafu tunamaliza. Nitakupa sifa ya damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Kwa wakati tunaendelea kutafuta Waebrania 12:28, hatulishasoma, usisome. Nenda Wakolosai 1:12 na Waefeso 1:7. Tunaangalia kwamba damu ya Yesu imetuleta karibu na Mungu na kutununulia haki, wokovu, neema ya kuweza kumwendea Mungu Baba na kujijenga ndani yake na kupokea sehemu ya urithi, baraka, ulinzi, nguvu na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivyo vitu muhimu sana ujue: urithi, baraka, ulinzi, nguvu za Mungu na uzima wa milele. Kwa hiyo hupokei tu uokovu, unapokea urithi wa watakatifu. Hupokei baraka tu, unapokea pia ulinzi wa Mungu. Atakulinda na mabaya yote, atakulinda utokapo na uingiapo. Anasema atabariki chakula chako na maji yako.
Amen.
Anasema
Wakolosai 1:12.
ndio wakati 13.
Mkimshukuru Bwana aliyewastahilisha
Tukimshukuru Mungu Baba aliyetustahimilisha, maana yake kupitia ile damu ya Yesu ametuhesabia haki, ametupa neema, ametupa urithi. Ndio maana kustahimilishwa, maana yake ni kitu hukutakiwa wala hukustahili kufanya nini? Kukipokea. Ehe. Mkimshukuru Mungu Baba
kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu
kupokea nini? Urithi wa watakatifu katika nini?
katika nuru, katika nuru.
Ehe. Na alituokoa.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
Maana yake ndani yake tuna ukombozi,
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Vigelegele vyako havi, yani ungethamini damu ya wokovu. Damu ya Yesu imetununulia urithi. Damu ya Yesu imetuletea baraka. Damu ya Yesu imetuletea ulinzi wa Mungu. Unalindwa na malaika, unalindwa na nguvu za Mungu, unalindwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 31 anasema usiogope, maana Bwana Mungu atakwenda pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope wala usifadhaike. Atakuwa shujaa, ataenda mbele yako katika vita, atakupigania. Lakini haitoshi, anasema katika Zaburi ya 91, ungeweza kusoma ili upate. Anasema kuanzia mstari wa 4 hadi 7, atakuchukua kwa mbawa zake, atakulinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi mishale itakayoruka haitakupata. Haijalishi wachawi watafanya maagano kukuangamiza, hawatakupata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake ameahidi ulinzi, baraka. Tusomee
91:7.
mstari wa 4 hadi 7.
Zaburi ya
91.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nguvu ya damu ya Yesu imeniletea urithi.
Nguvu ya damu ya Yesu imeniletea urithi.
Nguvu ya damu ya Yesu imeniletea baraka.
Nguvu ya damu ya Yesu imeniletea baraka, baraka za roho, baraka za mwili, baraka ya vizazi vyangu.
Baraka za roho, baraka za mwili, baraka ya vizazi vyangu. Imeniletea ulinzi na neema na uzima wa milele.
Imeniletea ulinzi na neema na uzima wa milele.
Tusomee sasa.
Zaburi ya 91:7.
Ndio, 4 hadi 7.
Ijapokuwa 4 hadi 7. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kivuli na kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Alafu kwa uaminifu wake kama Mungu unakuwa anaachilia, inakuwa kigao na nini na ngao.
Na ngao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana,
Hutaogopa usiku wala ile mishale inayorushwa na adui na wachawi na washirikina na wapiga ramli. Maana yake Mungu anakulinda.
wala taa unipitayo gizani.
Hata shetani aachilie magonjwa, maana mapepo yanaachiliaga magonjwa. Ndio maana nasikia kuna upepo fulani unakuja kama ugonjwa, lakini anasema hautaogopa tauni
Amen. Wala uwele uharibuo adhuhuri.
wala
Uwele uharibuo azuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako,
haijalishi wamesimama 1000 upande wa kulia au kushoto kukuvamia,
naam 10,000 mkono,
au hata 10,000,
hata hivyo hautakukaribia wewe.
wala uovu wao wala mipango yao haitakukaribia kwa jina la Yesu, kwa sababu unalindwa na nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Umeona sehemu ya ulinzi?
Amen.
Nataka ujifunze uelewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ujue nguvu ya damu imefanya nini juu ya maisha yako na namna gani.
Amen.
Kwa wale watakaopata nafasi kesho utajifunza namna ya kutumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu natamani wiki hii sasa kwa neema ya Yesu tukashiriki mwili na damu ya nani?
Ya Yesu.
Lakini hebu funga, usije tu kavu kavu hivi, yani tafuta uso wa Bwana. Kaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Bwana, maana yake funga. Nisema hata wale wanaonyonyesha unaweza ukamwandalia mtoto uji hata kufa kwa siku 2 3. Amen.
Amen.
Hatuhitaji kisingizio. Maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye kama maziwa anyonye tu ya ng'ombe kwanza. Amen.
Amen.
Tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Hebu jitenge siku 3, tafuta uso wa Bwana. Tunapoenda kupokea mwili na damu ya Yesu, kuna vitu vinavunjwa vya madhabahu ya giza, alafu kuna vitu vya kimungu vinauishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia lini?
Kesho.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu inatupa nguvu, nguvu ya kimwili, nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania, kitabu cha Efeso 1:7.
Waefeso 1:7. Katika yeye hiyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Yeye huyo. Katika yeye
Katika yeye huyo mpendwa Yesu tunaye nini?
tunaye damu,
Tuna
tunao ukombozi wetu.
Soma vizuri.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Tuna ukombozi, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuongezea ukombozi huko. Maana mimi nimeanza urithi, baraka, ulinzi, lakini tuna ukombozi.
Amen.
Lakini katika Waebrania 3 tunaona jinsi Paulo anavyosema, ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Amen.
Amen.
Waefeso, tuko Waefeso bado. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Hizo nilizotaja zingine andika tu, utaenda kusoma.
Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aushuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Mstari wa 7. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Amen. Nani alikuja kwa ushuhuda wa damu? Yesu. Amen.
Amen.
Anasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana naye kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Amen.
Amen.
Utakuwa umesoma ipi?
Yohana.
Tuko kwenye waraka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapotambua thamani ya damu ya Yesu na kushirikiana na Yesu kama Paulo Yohana alivyoandika, anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana naye, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Haleluya.
Amen.
Inasafisha dhambi na uovu, laana. Haleluya. Haibakishi hata moja. Kwa hiyo damu ya Yesu. Waraka wa Korinto, waraka wa Paulo kwa Korinto 6:20.
Wakorintho wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Korinto kwa waraka wa Paulo kwa Korinto
Wakorintho wa kwanza wa pili.
wa kwanza 6:20.
Wa kwanza 20. Aini. Mlango
Sura ya 6 mstari wa 20.
nao nasema.
Maana mlinunuliwa kwa damu ya mlinunuliwa kwa thamani, Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi tumikieni Mungu katika miili yenu.
Amen.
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 Anaanzia 19 anasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala si miili yenu wenyewe, maana mlinunuliwa Wa thamani. Sasa basi tumikieni Mungu katika miili yenu. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini ukiangalia Wakorinto hiyo hiyo 5:20, wacha nikusomee upate faida. Wakorinto wa kwanza 5, Wakorinto wa pili 5, 2:5. Wakorinto wa pili 5 kuanzia 19 hadi 20. Amen.
Amen.
Inasema
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, akiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Amen.
Amen.
Tuomba kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni baadhi ya mistari ambayo tulisimamia katika kuona nguvu ya damu ya Yesu. Lakini moja ya sifa ya damu ya Yesu Kristo imetuokoa, maana yake we are redeemed. Haleluya.
Amen.
Tulishasoma, lakini tusome wa Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1:18 hadi 19. Imetuokoa, imetuweka huru. Haleluya.
Amen.
Kazi ya pili ya damu ya Yesu imetusamehe dhambi na kutusafisha.
Amen. Petro wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 19.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
18-19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhabihu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
Amen. Amen. Tumekombolewa kwa damu ya thamani. Amen.
Amen.
Isiyo na waa, isiyoharibika. Maana ile ya kondoo ilitolewa mara moja kila mwaka. Maana yake ili valid au ilikuwa na nguvu kwa mwaka mmoja tu. Lakini ya Yesu inadumu milele na inanena mema leo, kesho na hata milele.
Milele. Milele.
Kwa hiyo tukijua kwamba tumeokolewa kwa damu yenye thamani, basi tumtolee Mungu dhabihu za roho za kweli na kumpa ibada inayompasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anasema imetuokoa, tumekombolewa. Lakini Waefeso 1 tumeshasoma, damu ya Yesu inatusafisha na kutuondolea dhambi, lakini inasema cleanse and purification, inatusafisha na kutuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia mistari tulishasoma, Waebrania 9:14, waraka wa kwanza Yohana 1:9, Waebrania 12:24. Tusome Waebrania 12. Hiyo ni pointi ya tatu. Ya nne inasema imetuleta karibu na Mungu au imetupa nafasi ya kumkaribia Mungu. Tutaangalia Waebrania 10:9, lakini tutasoma Efeso 2:13,
Waebrania 12.
12:24. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Waebrania 12:24. Naye Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Amen. Ni mstari 24 tu. Yesu ni agano, Yesu ni mjumbe wa agano jipya.
Na damu ya kunyunyizwa
Amen. Yesu ni mjumbe wa agano, maana yake.
jipya.
Kwa hiyo damu inatuleta, inatusafisha Inatuweka katika nafasi ya utimilifu, ukamilifu na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Petro akasema ninyi ni ukuhani, watu wa miliki ya Mungu.
Amen.
Maana yake tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tukawekwa sio kwa hasara bali kwa faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si tusiwe kama watu wasiojua nafasi zao wala wajibu wao. Sisi ni ukuhani, taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo Paulo nani, kitabu cha Efeso, Paulo naye ametuambia kwa habari imetuweka karibu na Mungu. Maana yake imetupa ufunguo wa kumsogelea Baba. Waefeso 2:12, 13. Lakini ya pointi nyingine imetupa ushindi dhidi ya dhambi na shetani. Ufunuo 12, andika tu, utasoma kwa wakati wako. Ufunuo 12:11 na Warumi 8:37. Haleluya.
Amen.
Lakini ya mwisho tunasema imesababisha haki na kupokea urithi. Imesababisha haki na kupokea nini? Urithi. Warumi 5:9, Ufunuo 12:11, waraka wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto 15:3. Kwa hiyo tumejifunza nguvu ya damu ya Yesu na sifa ya damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kesho tutajifunza namna ya kutumia damu ya Yesu katika kupokea urithi, baraka, ulinzi, nguvu, uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi Mungu alibariki neno lake. Mungu akubariki kwa kusikiliza. Simama mahali ulipo. Wewe ni Mungu Mfalme, wewe,
Unatawala, Mfalme, wewe ni Mungu, Mfalme, unatawala, Mfalme, wewe ni Mungu, Mfalme, unatawala, Mfalme.
wewe, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya nguvu ya damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya baraka na neema yako Bwana uliyoachilia juu yetu, juu ya watoto wetu. E Bwana, tunaomba hiyo damu ya Yesu ikapate kukamilisha ukombozi, ikaleta urithi, ikalete baraka na neema kwa ajili ya watoto wako. Maana watoto wako wamesikia neno hili, nasi tumelipokea na linaenda kuzaa matunda ndani yetu. Maana neno hili ni uzima, neno hili ni nguvu, neno hili ni neema na wokovu ulioachiliwa kwa ajili yetu, tupate kujua na kuambatana na Yesu. Na kushukuru Mfalme, wewe uliye nguvu yetu, wewe uliye baba yetu, wewe uliye msaada wetu, wewe uliye kimbilio letu. Thibitika Bwana, uokoe watoto wako, fungua maisha yao ya mwili na roho, fungua baraka zao za mwili na roho, kwa sababu ulikwisha kuwabariki. Maana Yesu alipofia msalabani alisema imekwisha, nayo ile damu inanena mema, inanena mema kwa ajili ya mtu huyu anayetufuatilia, anayetusikiliza, na inanena mema kwa ajili ya mama huyu, binti huyu, mtoto huyu, baba huyu, kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu naiachilia juu ya madhabahu ya moyo wake, juu ya madhabahu ya nafsi yake, juu ya madhabahu ya mwili wake, ikapate kumtenga na giza, ikapate kumtenga na laana, ikapate kumtenga na vifungo vyovyote, katika Jina la Yesu. Naituma hiyo damu kwa ajili ya ukombozi, damu ya Yesu kwa ajili ya neema ishukaye kutoka juu, inyeshaye baraka, iachiliaye baraka katika anga, katika mbingu, katika ardhi. Baraka za Mungu zikapate kuwapata katika jina la Yesu. Natangaza uzima unaotokana na damu ya Yesu. Natangaza kibali inayotokana na damu ya Yesu. Hiyo damu ikufungue, hiyo damu ikuweke huru, hiyo damu iangamize magonjwa yote yanayojulikana, yenye majina, yasiyo na majina, asili yake ni shetani. Ninaamuru magonjwa ya mlipuko yatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa maambukizi yatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyo kuambukiza yatoke juu ya mwili huu, juu ya nafsi ya mtu huyu, iwe kansa, iwe presha, iwe kisukari, kwa jina la Yesu toweka ndani ya mtu huyu, achilia mtu huyu, achilia mama huyu, achilia binti huyu, achilia kijana huyu, kila mateso, ewe magonjwa, kwa majina yenu ninaamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na viachilia radi ya kimbingu ipige, iangamize magonjwa kwa mtu huyu aliyeangalia, anayeangalia, anasema Yesu unikumbuke, kumbuke mama huyu, kumbuke baba huyu, kumbuke mtoto huyu, kumbuka mtu huyu Bwana. Neema yako ishuke, rehema zako zishuke, maana wewe ni Mungu. Sawa sawa na Zaburi ya 103 mstari wa 8. Mungu, kumbuka rehema zako, kumbuka huruma yako juu ya mama huyu, juu ya binti huyu aliyeteseka, anayepitia mateso na magonjwa, anayepitia katika huzuni na kukataliwa. Yesu wa Nazareti, gusa maisha yake, gusa moyo wake, gusa Bwana, fanya nafasi, fanya njia kwa jina la Yesu. Rehema yako ishuke, umkumbuke, umpe kibali, aweze kujiona kwamba wewe Mungu kama unavyomthamini, apate kujiona tena, apate kusimama tena, apate kuishi tena, apate kusema Baba, umenikumbuka, umenikumbuka, umeondoa aibu, umeondoa mateso, umeondoa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru magonjwa, naamuru mateso yawaachilie watu hao, yawaachilie watazamaji hao, yaachilie mtu huyu aliyoko hapa anayesikiliza sauti hii, ameunganishwa na madhabahu kupitia sauti hii. E Bwana majeshi, kumbuka wema wako ufunuliwe juu yake, kumbuka baraka zako iachiliwe juu ya mtu huyu. Ninawabariki sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa mvua yako ya baraka. Ninajua wema wako itaenda kuachiliwa juu ya taifa la Tanzania, juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya makamu wa rais, juu ya wabunge, juu ya mawaziri. Maana ninasimama kama kuhani Bwana, ninaiombea nchi hii, ninaombea watawala, ninaombea Bwana, wape hekima, wape maarifa, wape kujua kwamba wanaongozwa kwa kusudi lako na si kwa mapenzi yao. Bwana, neema yako ishuke, baraka zako zishuke juu yao, wape neema tena, wape nafasi tena, wapate kutenda yanayokupendeza, wapate kuwatumikia watu wako, na ndipo utaachilia baraka. Maana umesema utaachilia baraka katika anga, utaachilia baraka katika mbingu, utaachilia baraka katika ardhi, na utaenda kuwabariki watoto wako wa kiume kwa wa kike, wakubwa kwa wadogo. Baba, ninaombea wanafunzi walioko mashuleni, neema yako iwalinde e Bwana, na walioko manyumbani, baraka za Mungu ziwe pamoja nao. Magonjwa ya mlipuko haitawapata, haitawapata. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, wote kwa damu ya Yesu, na watakasa roho zao, nafsi zao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaombea na wagonjwa walioko hospitalini, manyumbani. E Mungu wa rehema, kama ulivyosema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 wa 8 ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa neema, sio mwepesi wa hasira. Haijalishi mtu huyu aliumwa au sababu ya kuumwa kwake, wewe wajua, lakini kwa neema yako, kwa rehema zako, naomba Mungu mguse, naomba Mungu mtakase, naomba Mungu mponye, ponya mama huyu, ponya kijana huyu, ponya binti huyu, ponya bibi huyu, ponya kila mmoja Bwana anayesema kwa imani ninapokea. Naachilia uzima wa mwili, naachilia uzima wa roho, naachilia uzima katika nafsi, katika jina la Yesu. Vifungo Achilie vifungo vya magonjwa, vifungo vyovyote vilivyofunga maisha yako nikuachilie kuanzia sasa. Natamka mbingu isikie, iachilie baraka zako. Natangaza ardhi isikie, iachilie baraka na uzima wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, na iwe hivyo. Nimeomba haya yote katika jina la Mungu Baba, Bwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.